Primary health. Kwenye primary health tunadili na mambo ya promotion. Tunasaidia kupromote swala zima la afya ya msingi, kuhamasisha jamii juu ya afya ya msingi. Na kupitia hii tumeanzisha vikundi vya health club. Tuna vikundi vya afya, klabu za afya kwenye vijiji vyetu na kwenye mashule kwa ajili ya kuhamasisha afya ya msingi ambayo inaweza ikamsaidia mtu kujikinga na magonjwa mbalimbali ambayo pia yanaweza kumpelekea kwenye ulemavu. Lakini pia hatuachii tu kufanya promotion au uhamasishaji, pia tunafanya swala la prevention. Ala mtu amepata ulemavu au amepata ugonjwa fulani, tunaweza tukamsaidia mtu kumzuia asipate ulemavu. Tukamsaidia mtu asipate ulemavu kwa namna mbalimbali ya kumtengenezea mazingira rafiki. Kwa mfano, sasa mazingira ambayo anaweza kafanya kazi comfortable, yani mazingira ambayo ni rafiki kwa yeye yasije akampelekea kwenye ulemavu. Lakini pia tunafanya zoezi moja la kutoa medical care. Medical care, aidha tunatoa medical care, kwa mfano tunaweza tukatoa medical care ya kwamba mtu tunamfanyia labda anataka kufanya operation fulani, labda alivunjika mguu au kwenda kuweka mguu bandia. Tunaweza tukamfanyia referral. Sisi kwenye mradi wetu sisi hatuna kitengo kama hiki, lakini huwa tunafanya referral kwenye taasisi mbalimbali kama CCBRT, KCMC na sehemu mbalimbali ambazo tunaweza tukajua mtu huyu tukimpeleka atapata huduma ya afya ya operation au ya mguu bandia. Lakini pia tunafanya swala zima la rehabilitation. Rehabilitation tunamaanisha kwamba utengamavu wa viungo. Kwa mfano, mtoto mwingine amezaliwa na ulemavu au amepata ulemavu akiwa na umri fulani miezi kadhaa. Huyu mtoto huyu tuna kituo chetu cha rehabilitation center, utengamavu wa viungo kipo hapa, mtakiona. Na kituo chetu kipo hapa, jengo ukumbi unaofuata pale. Hiki ni kituo chetu cha kuwafanyia mazoezi watoto wenye ulemavu ambao yamkini kulingana na ulemavu wake anaweza akasaidiwa akaondokana na ulemavu au tukampunguzia ulemavu wake. Kwa hiyo kituo kazi yake ni kumsaidia mtoto mdogo yule akafanyiwa mazoezi, au ni kama gym ya watoto. Tunafanya mazoezi ambayo mazoezi haya yanaweza kumpelekea mtoto huyu akaondokana na ulemavu au tukampunguzia ulemavu kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hiki kituo kimekuwa kituo ambacho kina msaada mkubwa, na wazazi waliopo hapa wengi wao ni mashahidi na ni mashuhuda ambao watoto wao wamekuwa wakinufaika na wakiona mabadiliko siku kwa siku. Kwa hiyo kituo hiki kinahusika na masuala nini ya utengamavu wa viungo. Na pia tunafanya swala zima la utoaji wa vifaa saidizi au provision of assisting device, ambao vifaa hivi ni mfano wake ndio siku ya leo tunaenda kutoa vifaa saidizi ambavyo kwa ulemavu alionao mtoto huyu yamkini hawezi akaweza kutembea mwenyewe au hawezi akafanya shughuli yake mwenyewe, lazima apewe kisaidizi cha kumsaidia kufanya nini, aidha kufanya shughuli yake akawa vizuri. Kwa hiyo tunatoa pia huduma ya kutoa vifaa mwendo, ambao vifaa mwendo sisi kama mradi tunasema vifaa mwendo ni tiba, ambavyo kabla hatujampa kifaa mwendo mtu lazima tumfanyie tathmini kwamba huyu mtu na ulemavu wake inabidi apewe kifaa mwendo kulingana na jinsi ulemavu wake alionao. Sisi tunahubiri kwamba kifaa mwendo hatununui dukani kama tunavyonunua sukari au nini. Kama mtu ana shida ya macho anapimwa macho ndio anapewa nini? Miwani, si sawa? Vile vile mtu mwenye ulemavu lazima apewe kifaa mwendo, aidha wheelchair au stick, kulingana kwamba amepimwa na wataalamu kwamba huyu mtu kwa ulemavu wake inabidi apewe wheelchair au kifaa mwendo cha namna hii au cha namna hii. Hatumpi mtu kwamba ule dukani ukanunua wheelchair afu kamgaia. Unaweza kumpatia kifaa kile kikamsababishia yeye maumivu makali au kumsaidia ulemavu mkubwa zaidi. Kwa hiyo kabla hujampa mtu kifaa mwendo kama hiki, lazima kwanza umfanyie upimaji. Ndio maana kabla hatujaanza vifaa hivi tuliwapima kwanza miezi miwili iliyopita. Tuliwapima watu wote kwanza, ndipo tukaletea vifaa hivi hapo unavyoviona. Ndipo pia kuanzia Jumanne tulikuwa tuna zoezi la kuwapima wengine ambao hawakupimwa awamu iliyopita. Tukishawapima then tunaenda wataalamu wanaenda Arusha, wanaenda kuvitengeneza vifaa vile, nenda kuwaletea. Vinatengenezwa, hatuvinunui kama tunavinunua sehemu fulani, ila tunatengeneza, tunawapima kwa mtoto huyu, tukimtengenezea kifaa cha namna hii sasa ikawa kinamletea mazingira mazuri ya kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni waumini pia tunataka tuwahubirie wengine kwamba tunatamani tusiwe watu wa kupelekea watu vifaa vya kusaidizi ambavyo wataalamu hawaja recommend au hawajapendekeza. Kwa hiyo tutende na wataalamu kwanza watoe mapendekezo kwamba huyu hapa tumtengenezee kifaa mwendo cha namna hii atakuwa salama. Sawa jamani? Tusiwe watu wa kutoa vifaa mwendo ovyo ovyo kama vile hii ni dawa.
Unaona hii baskeli ni dawa. Kwa ukimpa tofauti na jinsi mwili wake ulivyo, utamsababishia maumivu makali au utamsababishia kufanya kuwa mlemavu wa namna nyingine zaidi badala ya kumtibu. Kwa hiyo natamani kabisa kwanza apimwe ili awe comfortable, yani awe vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona sisi kama mradi wetu tunafanya hivi vitu kwa ajili ya nini? Manufaa ya jamii kwa ujumla, kwa maana kwamba kumsaidia mtoto mlemavu. Kwa hiyo kwa siku ya leo katika moja ya siku zetu tunafanya nini? Tunafanya zoezi la kutoa vifaa mwendo ambavyo kwa siku ya leo tunaenda kutoa vifaa mwendo 10. Tumeweza kupata wheelchair 10 au tunasema visaidizi 10 ambavyo leo tunaenda kuvigawa kwa watoto wenye ulemavu ambao tuliwapima. Kimsingi ni kwamba vifaa hivi vimetolewa na wadau mbalimbali ambao walikuwa wakishirikiana na sisi, kwamba baada ya kushirikiana nao wakaona ni bora watusaidie. Wadau hao mbalimbali ni kama Mission 21 ambao pia ambao kwa kiwango kikubwa sana wamesaidia kwenye kufanikisha vifaa hivi kupatikana. Lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao kama kanisa kwa ujumla limekuwa ni kipaumbele namba moja kusaidia vifaa hivi kupatikana, na wengine ambao siwezi kutaja majina yao, lakini kimsingi wamekuwa ni msaada mkubwa sana kupatikana kwa hivi vifaa. Kwa kifupi ni kwamba tuna uhitaji mkubwa sana wa vifaa kama hivi, lakini kwa sababu rasilimali tulionayo ni ndogo, tuna rasilimali fedha ndogo ambayo kifupi hatuwezi kumudu kama kanisa peke yake. Ndio maana tunatamani wadau mbalimbali waweze kushiriki pamoja na kanisa kusaidia jamii hii. Leo tunawapima tena vijana wengine zaidi ya 15, tumeshawapima tangu mpaka jana. Lakini hawa watu tunaamini kabisa sio kwamba tunazo fedha, lakini tunaamini wadau mbalimbali kushirikiana nao wanaweza kusaidia, akasema tutasaidia kimoja, tutasaidia kimoja, mwisho wa siku tutafikia hatima ya kuwafundisha watu hao wafurahie maisha kama tunafurahia sisi wengine kwenye jamii yetu. Kwa kusema hayo ni kwamba mradi wetu mpaka sasa hivi umefanikiwa. Kwanza tumeweza kutoa mpaka kwa mwaka huu tumeweza kutoa viti mwendo. Kwa mwaka huu tumefanikiwa kutoa viti mwendo 15 mpaka sasa hivi. Tumeshavitoa viti mwendo 15 mpaka leo tunavyoongea, lakini tunaendelea kutoa zaidi na zaidi mpaka tutapofikia kwa mwaka huu. Lakini kuanzia mradi ulipoanza tumetoa viti mwendo vingi, ni zaidi ya viti mwendo 50 tumekuwa tumevitoa. Lakini pia mradi wetu umefanikiwa vitu vingi zaidi. Lakini pia kama nilivyosema, tuna kituo chetu kiko pale ambacho kinatoa mazoezi kwa watoto wenye ulemavu ambao kwa siku wanakuja angalau 10, 7 ngapi, lakini almost tunahudumia kupitia kituo chetu tunahudumia watoto sio chini ya watoto 50 ambao tunahudumia mpaka sasa hivi. Changamoto ni nyingi ambazo tunazo kwenye mradi wetu ambazo kimsingi ni changamoto ambazo za kawaida, kwa sababu hao watu tunaowaona wanatokea sehemu mbali sana. Wengine hapa wanatokea sehemu ambazo kuja mpaka hapa nauli yake ni shilingi 10,000. Kwa kuja kila siku nakuta ni changamoto, inakuwa ni ngumu wao kuja. Lakini kwa kudra la Mwenyezi Mungu wengine wanaweza wakafoja kuja kwa siku mara mbili, kwa wiki mara mbili au mara moja. Lakini bado tunahitaji huduma hii isogee mbele zaidi kwenye jamii kwa ukaribu zaidi, ili watoto hao wenye ulemavu wasije wakawa walemavu wa kudumu. Ulemavu wao natamani ukuishe. Yaani nitamani siku moja nione mtoto akija mazoezi hapa, kupitia mazoezi haya ulemavu wake unafanya nini? Ukaisha au ukapungua kwa asilimia kadhaa. Lakini pia changamoto nyingine ni elimu pia kwenye jamii. Jamii nyingi ambazo tumepita sisi mara nyingi sana tunapita vijijini sana. Unakuta kuna kama jana tumeenda eneo moja la Njugiro kule Masukulu. Mtu kijana mpaka na miaka 20 na ngapi hajaitumia wheelchair. Yaani yeye atembelea matako. Kiwango ambacho anapata majipu, maumivu makali. Kwa hiyo tangu ana miaka 28 hajui wheelchair ni nini. Hakuona kuta ni mazingira, anaishi mazingira ya tabu sana, ni mpaka huku kumepata shida zaidi kwenye mapaja yake. Kwa hiyo ni hali ambayo unakuta jamii ile imeachwa kwa asilimia fulani sana. Kwa hiyo jana tulipopita wheelchair kama jana, akana shangaa, anaishangaa, anaangalia, anaanza kujifunza. Kwa hiyo ni kwamba jamii nyingi haina elimu, kwamba haijui kwamba mtoto mlemavu anatakiwa apatewe kitu fulani kwa nini. Kwa hiyo ni rai yangu kwa jamii hii hapa tuliyopo, tutoe elimu kwa watu wa wazazi wenye ulemavu, kutoa ficha pia, lakini pia kuwaonesha mazingira ambayo watakapata nini msaada kwa watoto wenye ulemavu, lakini pia kuingia kufanya kazi kwenye vijiji vyetu zaidi, sio mjini sana, bali vijijini huko kuna watu wengi ambao wanahitaji msaada wetu, lakini kwa sababu ni mazingira ambayo yamkini yameonekana ni mazingira ambayo hayafikiki. Kwa kusema hayo.